Mwangale kalomanga alikuwa mikimiyandu au kuwa anadanganya. Ni ukweli. Kukuwa na uongozi inasaidia watu. Mimi nimeona sehemu ambazo wamekuwa na rais, mambo yao iko sawa sawa. Mambo ya miundo misingi, barabara, maji, hata mashule huko huwezi pata mashule ya matope. Watu wako na maji, watoto wanapewa basari na wako na kazi. Kazi ya serikali ikipatikana, hao ndio wanapewa mstari wa mbele. Nyinyi mnajua hii maneno? Ukiangalia census ya Kenya, Wakikuyu ndio wako wengi. Wako milioni 8, si ndio? Wanafuatwa na Waluhya milioni 7. Wanafuatwa na Wajaluo milioni 5. Wanafuatwa na Wakale ni milioni 4 ama ngapi? Ama namna gani? Sasa bwana sisi. Sasa sisi bwana. Sasa bwana Waluhya bwana. Wale watu wametupita wote bwana. Sasa watu wanasema labda Kalonzo bwana ati Wakamba pia 2032 bwana. Sasa bwana sisi tulikosea Mungu nini bwana? Sisi hatuwezi pata kwa hii kitu bwana. Ama nyinyi vile mnacheza na kura ndio watu wanaudharau namna hii. Sisi tulipeleka watu huko mbele kuongoza sisi kina Wetangula, si ndio? Wamefika huko wamesahau kazi. Hizo Wetangula anatembea na mipini akipiga watu kwa matanga. Wakati wenzake wanaogelea kwa bahari, neka yukamwiti sini mwasoka saa hii. Hii maneno kweli kuna mahali tunaenda kweli? Na mimi naambia wale viongozi wengine ambao wasikii maneno, tunaambia wanapingana, wanapingana huko. Lazima tujipange ama namna gani? Lazima tujipange huko mbele, tunajipanga namna gani ili ile haki yetu ya kutoa ushuru pia pate kurudi wapi? Kuja nyumbani. Ama namna gani? Sasa mimi ningependa kuona watu wakisema kwamba wakati wa mabadiliko imefika. Wacha nione kwa mikono. Na sisi tumesema mambo ya Ford Kenya hatutaki. Hatutaki kuingilia mtu, si ndio? Lakini chama cha Wamalwa, wakati Wamalwa alikufa, mambo ya chama yake ilifanya nini? Yeye alikubili, si ndio? Mwikubili salama mwana kweli. Mimi ningependa niambie watu yangu ya Bungoma. Wale wanasema watapiga Natembeya akienda huko. Nenya kuja Bungoma, mbono mwana omubukusu keje kaa kupenjuka kama fuki. Nitaenda huko mchana zaidi usiku. Nione yule ambaye atakuja agonge mimi ni mwage damu. Mubukusu anigonge na fimbo. Mimi ni mwage damu. Nitaenda huko nione huyo mjinga ni nani. Maana wewe uko kwa shimo hata huna habari kwamba uko kwa shimo. Wanakutoa ewe kierere kierere usikii maneno.